Bwana asifiwe.
Amen.
Hakika Mungu wetu ni mwema na anazidi kutenda maajabu, anazidi kutenda makuu ndani yetu na ndani ya maisha yetu. Yetu tu ni kumpa mioyo zetu na atende kulingana na mpango wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndugu na dada, asubuhi ya leo hebu na tukaingia katika kitabu cha Hesabu 31 kuendelea kutoka mahali tulikuwa tumeachia last Sunday. Kitabu cha Hesabu 31, Numbers 31. Tusomee 1 na 2, 1 na 2.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, "Ũkĩra ũrĩhĩrie ciana cia Isiraeli harĩ Amidiani, na thutha wa ũguo ũturanĩrwo na andũ anyu arĩa manakua."
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, walipize kisasi wana wa Israeli juu ya Wamidiani, kisha baadaye utakusanywa uwe pamoja na watu wako. Musa anaambiwa alipize kisasi wana wa Israeli juu ya Wamidiani. Kuna jambo Wamidiani walikuwa wamewatendea Waisraeli. Bwana apewe sifa. Kuna jambo ambao walikuwa wametenda, na ndio sababu Musa anaambiwa awalipize kisasi hawa Wamidiani, na kisha baadaye Musa anaambiwa yeye atakusanywa awe pamoja na watu wake. Kwa hivyo Musa baada ya hiyo hata yeye atakufa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa Wamidiani, kumbuka kwamba ndio wale walikuwa wameshauriwa na Balaam. Na tunakumbuka tulikuwa tumesoma pale mbeleni ya kwamba hawa hawa Wamidiani walikuwa wamejaribu kuharibu wana wa Israeli, sababu ndio waliingiza wana wa Israeli katika mambo ya uasherati na ibada ya sanamu. Balaam alikuwa ameitwa na Balak na akaambiwa alaani wana wa Israeli. Balaam akajaribu kulaani, lakini hangeweza kulaani sababu Bwana alimkataza kuwalaani wana wa Israeli. Kwa hivyo kile chote kilitoka kwa mdomo wa Balaam ilikuwa ni baraka. Na Balak akajaribu na akajaribu, lakini haikuwezekana kulaani wana wa Israeli. Lakini mwishowe Balaam aliposhindwa kuwalaani, alimshauri Balak na akamwambia siri ya kuangusha hawa wana wa Israeli, sababu hawangewaweza kwa kuwalaani, sababu Mungu alikuwa amewabariki na walikuwa bado katika safari waende watimize ahadi ambayo Bwana alikuwa amewaahidi. Na akawashauri, akawaambia Balak vile wataangusha wana wa Israeli, na vile watawaangusha ni kutuma wanawake waende waingize wanaume wa Israeli katika uasherati na katika mambo ya kuabudu sanamu. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumesoma hivyo mbeleni na tukaona hakika wana wa Israeli waliingiana na hawa wanawake, na ikawa kwamba walitenda dhambi machoni pa Bwana. Bwana akawa na hasira juu ya Israeli, na pigo ikashuka juu ya Israeli, na wengi wakaangamia Israeli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Balaam mpango wake ulifanya kazi. Waliweza kuwa corrupt, wakawaharibu kutoka na ndani, sababu wakiwaharibu kutoka ndani itakuwa rahisi Mungu wao kuwapiga. Bwana asifiwe.
Amen.
Na walipotenda hiyo jambo, hakika Israel wakawa wakupigwa, na hata kuna makabila tuliona kwamba hata idadi yao ilishuka, wakawa wachache. Na baada ya hiyo Bwana akawaambia hawa watu kutoka siku hiyo wawe ni adui zao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo jambo ambao walitenda, sababu kumbuka hawa wana wa Israeli, kumbuka kule Bwana aliwatoa, kule Mungu alianzana na wao. Alianza safari na Abraham akamwahidi, na baada ya hapo tuliona wakiingia Misri, Mungu akawa pamoja nao, na kule Misri kukawa tena na shida, kukawa na kuteswa, Mungu akaja na akawakomboa wakiwa kama taifa.
Na tumeona tena akiwapitisha nyikani, akiwalisha, akiwanywesha, amewatoa mbali ili aweze kutimiza ahadi yake ile aliahidi Abraham ya kwamba atawapatia hawa watoto wa Abraham mahali, atawapatia nchi yao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwa hivyo bado saa hizi wako safarini, hawajafika, lakini bado wakiwa safarini tunaona vile Wamidiani waliingiana pale, na ikafika mahali hata wangeharibu ile ahadi Mungu alikuwa amefanya na wao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sababu wangemalizwa, wangeangamizwa. Kwa hivyo walikuwa wametoka mbali na Mungu, walikuwa wamepelekwa, walikuwa bado safarini, walikuwa wanaenda mbali, lakini hawa Wamidiani walijaribu kuharibu kile ambacho Mungu alikuwa anataka kufanya na wana wa Israeli. Na sasa tunaona Bwana akinena na Musa, anamwambia walipize kisasi wana wa Israeli juu ya Wamidiani, kisha baadaye utakusanywa wewe pamoja na watu wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu endelea 16. Sorry.
Musa agĩkĩarĩria andũ akĩmera atĩrĩ, thiĩi mwĩre andũ amwe anyu meohe indo cia ita ciao cia ita mathiĩ ita makahũrane na Amidiani, nĩguo mũrĩhĩrie Jehova rĩrĩhĩria rĩake harĩo. Mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli-rĩ, o mũhĩrĩga-inĩ ũmwe rutagai andũ 1,000 mũmatware ita-inĩ.
Endelea.
Tondũ ũcio hagĩkĩrutwo andũ 1,000 ĩmwe o mũhĩrĩga-inĩ, hagĩkĩgĩa andũ 12,000 meohete indo ciao cia mbaara mathiĩ ita-inĩ. Musa agĩgĩtwara andũ 1,000 ĩmwe o mũhĩrĩga o mũhĩrĩga ita-inĩ. Magĩgĩthiĩ na Finehasi wa Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai, akuĩte indo cia handũ harĩa haamũre na moko, na tũrumbeta twa kũhuhwo na mũgambo mũnene. Magĩkĩhũrana na Amidiani o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa gwĩkwo, magĩkĩũraga arũme othe.
Amen. Kwanza hata kabla tuendelee, hebu soma tu hapo katika Numbers 25 16 to 18. Numbers 25 hapo 16 to 18.
Na mbaara ya Ozini ĩrĩa yoimĩte Ozini na mbarĩ ya Aeli.
Hesabu 25 hapo 16.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arahũkĩra Amidiani ũmahũre, nĩ ũndũ nĩmamũnyariraga na maũndũ marĩa mekaga ma kũmũhenereria, o marĩa maatũmire mũhenio mũkĩgucĩrĩrio ũhoro-inĩ wa Peori, ona ũhoro-inĩ wa Kozibi mwarĩ wa mũtongoria wa Midiani, mwarĩ wao, ũrĩa woragirwo mũthenya ũrĩa mũthiro warehetwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa Peori.
Tunaona hapa 25 walikuwa wameambiwa, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, wasumbue Wamidiani na kuwapiga, kwa sababu wao wawasumbua ninyi kwa hila zao, ambazo kwa hizo wamewadanganya ninyi katika jambo la Peori na katika jambo la huyo Kozbi binti wa mkuu wa Midiani, umbu lao huyo aliyeuawa siku hiyo ya pigo katika jambo la Peori. Bwana apewe sifa. Hapo ni Bwana alikuwa amewanenea. Na sasa tunaona hapa 30 ndiye anawaambia sasa waende walipize kisasi, waende wapigane na hawa, walipize kisasi juu ya Midian. Kwa hivyo ameshukisha hukumu juu ya Midiani. Kwa hivyo jambo ambayo wanaenda kutenda sio Israel wanaenda kutenda sababu wamekosana na Midiani. Hapana, ni hukumu Mungu alishukisha juu ya Midiani. Bwana apewe sifa. Ni Mungu mwenyewe ameshukisha hukumu juu ya Midiani ya kwamba atawamaliza hawa wa Midiani.
Amen.
Kwa hivyo ni hukumu ambayo imetoka kwa Mungu, na Israel wanatumika kama chombo cha kutekeleza hiyo hukumu juu ya Midiani. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Mwanzo 12:3 alikuwa amesema nitamlaani yeye akulaanie kuhusu Abraham.
Nitalaani yule ambaye anakulaani. Wamidiani tuliona ile jambo walijaribu kutendea wana wa Israeli, Mungu sasa ndiye anashukisha hukumu, enda muwamalize Wamidiani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa ni hukumu imeshuka, lakini baada ya hiyo hukumu Musa atakuwa wa kuchukuliwa. Alafu 3 inasema, basi Musa akanena na watu na kuwaambia, wavikeni silaha watu miongoni mwenu waende vitani, ili waende kupigana na Midiani, wapate kumlipiza kisasi Bwana juu ya Midiani. Katika kila kabila mtatoa watu 1,000 katika kabila zote za Israeli, nanyi mtawapeleka waende vitani. Basi walitolewa katika maelfu ya Israeli 1,000 wa kila kabila, watu waume 12,000 walioandaliwa kwa vita. Basi Musa akawapeleka watu 1,000 wa kila kabila waende vitani, wao na Finehasi mwana wa Eleazari kuhani waende vitani, na vile vyombo vya mahali patakatifu na hizo tarumbeta za kupiga sauti za kugutusha mkononi mwake. Kwa hivyo jeshi ilikuwa ni 1,000 kutoka kila kabila. Kwa hivyo kama ni kabila ya Juda watoe watu 1,000, Manase watu 1,000, Ephraim watu 1,000. Na tukihesabu wote, sababu ilikuwa ni 12, wakawa ni 12,000, 12,000 jeshi ambayo imesimama waende wakapigane, waende watekeleze hukumu ambayo Mungu alikuwa ameshukisha juu ya Midiani. Na Finehasi aliambiwa aende pamoja naye, yeye pia na vitu vitakatifu, tarumbeta pia aende na vitu vitakatifu katika vita hiyo. Kwa hivyo wakajihami na wakaenda. Hebu tuendelee. Endelea 7 mpaka 12.
Magĩkĩhũrana na Midiani o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa gwĩkwo, makĩũraga arũme othe, na makĩũraganĩria athamaki a Midiani hamwe na andũ arĩa angĩ moragirwo, na nĩ Evi na Rekemu na Zuru na Huru na Reba, athamaki arĩa atano a Midiani. O nake Balamu mũrũ wa Beori makĩmũũraga na rũhiũ rwa njora. Nacio ciana cia Isiraeli igĩtaha andũ-a-nja a Midiani na ciana ciao, o na ũhiũ wao wothe wa ng'ombe o na wa mbũri, o na indo iria ingĩ ciao ciothe magĩcitaha.
Nao wakapigana na Midiani kama Bwana alivyomwagiza Musa. Wakamuua kila mume, nao wafalme wa Midiani wakauawa pamoja na watu wengine waliouawa, Evi na Rekemu na Suri na Huri na Reba, hao wafalme watano wa Midiani. Balaam mwana wa Beori naye wakamuua kwa upanga. Sasa tunaona Balaam pia akauawa kwa upanga. Wana wa Israeli wakachukua mateka wanawake wa Midiani na watoto wao na ng'ombe zao wote na kondoo zao wote na mali zao zote wakachukua nyara, na miji yao yote kila mahali walipokuwa wakikaa, marago yao yote wakayateketeza kwa moto. Nao wakatoa hizo nyara zote na mateka yote ya wanadamu na ya wanyama. Nao wakawaleta mateka ya wanadamu na mateka ya wanyama na hizo nyara, na kuyaweka mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wa wana wa Israeli hapo Maragoni katika nchi tambarare za Moab zilizo karibu na Yordani hapo Jericho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Israeli wakapigana na wakashinda Midiani, wakaua wafalme wa Midiani hao ambao tumesoma. Waliua wanaume wote kule, wakachukua watumwa, na tunaona hata kati ya hawa waliuliwa kuna Zur, Bwana apewe sifa, ambaye ndiye alikuwa, tukisoma hapo katika enda Numbers 25, kuna jambo tulikuwa tulisoma hapo kitambo, Numbers 25:15. Kumbuka kuna yule Mwisraeli ambaye alionekana akipita na mwanamke, na wakati huo Mungu ameshashukisha hukumu juu ya Israeli. Hebu soma hapo 16.
O nake mũndũ-wa-nja ũcio Mũmidiani woragirwo etagwo Kozibi, mwarĩ wa Zuru, mũtongoria wa andũ a nyũmba ya ithe wa kũu Midiani.
Ati na jina la huyo mwanamke Mmidiani Aliyeuawa aliitwa Kozbi binti Suri, naye alikuwa kichwa cha watu wa nyumba ya baba zake huko Midiani. Kwa hivyo huyu Zuri tunaona ameuawa hapa, ndiye alikuwa baba ya huyo mwanamke Kozbi, yule alikuwa pamoja na yule mtu wa Israeli. Bwana apewe sifa. Wale ambao walikuja wakadungwa na mkuki wakiwa pamoja. Kwa hivyo tunaona huyo pia Zuri akawa wa kuuawa. Kwa hivyo wakamaliza wanaume kule kama vile walikuwa wameagizwa. Tunaona Balaam pia anauawa. Balaam ambaye ndiye alishauri Balak, alimwambia Balak vile watawaharibu wana wa Israeli. Tunaona kifo sasa cha Balaam kikianguka pale kama hukumu. Haya, hebu tuendelee.
Na magĩcina na mwaki matũũra mao mothe marĩa matũũraga, ona kũndũ guothe kũrĩa maikaraga mambĩte hema ciao. Magĩgĩthiĩ na indo ciothe iria matahĩte, ona iria matunyanĩte, andũ ona ũhiũ. Nao andũ acio matahĩte na indo icio matunyanĩte, ona icio matahĩte, magĩcitwarĩra Musa na Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai, ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli, magĩcikinyia o kĩraaro-inĩ kũu werũ-inĩ wa Moabi, ũrĩa wa gũkuhĩ na Jorodani, o kũu Jeriko.
Amen. Sasa baada ya hiyo yote tunaona wakachukua nyara, wameteka nyara, wamechukua watu, wamechukua kondoo, punda, nini. Wakachukua hii yote sasa wameileta na wakapeleka mbele ya Eleazari na Musa pale mbele ya marago, wakaenda wakaziweka pale. Kile chote ambacho wameteka vitani. Wameenda vita ile walitumwa na Bwana, wamepigana na wameshinda. Sasa wamerudi na nyara, wamerudi na hizi zote na wakaleta pale mbele ya Musa. Ati nao wakaleta mateka ya wanadamu, mateka ya wanyama na kuyaweka mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wa wana wa Israeli hapo Maragoni katika nchi tambarare ya Moab zilizo karibu na Yordani hapo Jericho. Kwa hivyo wakazileta pale mbele ya Musa na Eleazari. Tuendelee 13 mpaka 18.
Na rĩrĩ, Musa na Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai ona anene othe a kĩrĩndĩ kĩu makiumagara makamatũnge hau kĩraaro-inĩ. Musa agĩkĩrakarĩra anene a mbũtũ cia ita arĩa moimĩte wĩra-inĩ ũcio wa ita, o arĩa mathaga andũ ngiri o ngiri, ona arĩa mathaga igana igana. Musa agĩkĩmoria atĩrĩ, kaĩ mũkĩhonoketie andũ a nja othe mũgakĩreka matũũre muoyo? Atĩrĩrĩ, aya nĩo mahĩtithirie ciana cia Isiraeli ikĩagarara, nĩo mahĩtithirie ciana cia Isiraeli ikĩagarara watho wa Jehova ũhoro-inĩ wa Peori, nĩ ũndũ wa ũrĩa ciatarĩtwo nĩ Balamu. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Jehova gĩkĩgwatwo nĩ mũthiro. Tondũ ũcio rĩu ũragai twana tuothe twa tũhĩĩ, ona andũ a nja othe arĩa monanĩtwo nao nĩ arũme, ona andũ a gũkomwo nao.
Basi Musa na Eleazari, kwa hivyo jeshi wameenda wamefanya kazi ile walitumwa. Wamerudi na nyara, wamerudi hata wameshika mateka, wamerudi hata na wanyama na hizi zote, na wakaja mbele ya Musa na Eleazari, wakaweka pale mbele, hata wana wa Israeli wakiangalia, wakaweka nyara zote kuonyesha kwamba tumeshinda vita na ndio hizi vile vitu tumechukua kule kutoka vita. Now tunaambiwa Musa na Eleazari kuhani wakuu na wakuu wa huko makutano wakatoka nje kwenda kuwalaki nje ya marago. Kwa hivyo Musa wakatoka nje, yeye na Eleazari kuhani na wakuu wote wakatoka kwenda kulaki jeshi, na kile jeshi imeleta na ile ripoti jeshi imekuja nayo. Musa akawakasirikia majemedari wa jeshi na hao maakida wa elfu elfu na wakuu wa mia mia, hao waliorudi kutoka katika kupiga vita. Musa alipokutana na wao, badala ya kushangilia, badala ya kufurahia kile wamefanya, Musa akakasirika. Bwana asifiwe. Wao ndani yao wanajua tumeshinda, tulitumwa na Mungu tukafanya kazi na tumeshinda. Hawakuwa wanaenda kupigana sababu ya chuki, ilikuwa ni hukumu imeshuka juu ya Midian. Bwana apewe sifa. Na Mungu akawatumia kwa sababu kufanya kazi yake.
Na mara mingi tumeona hata kwa Biblia ametumia hata Nebukadneza kufanya kazi yake. Bwana apewe sifa. Mahali Mungu anapiga, anaweza tumia mtu wowote kupiga. Bwana apewe sifa. Na sasa hawa wamerudi na furaha ya kwamba wameshinda na wamekuja hata na nyara, lakini Musa alipoangalia akakasirika. Akakasirikia majemedari wa jeshi na hao maakida ya waelfu na elfu na wakuu na hao waliorudi kutoka katika kupiga vita. Musa akawauliza, je, mmewaponya wanawake wote hai? Kwa hivyo inaonekana walipopigana hiyo vita na walipoenda na wakaua wanaume wote kule, walirudi na wanawake. Bwana apewe sifa. Na wanarudi wakiwa na hawa wanawake kama sasa ile nyara ambao wamechukua kule. Lakini anawauliza, je, mmewaponya wanawake wote hai? Tazama, hawa ndio waliowakosesha wana wa Israeli kwa shauri la Balaam, wamfanyie Bwana dhambi katika hilo jambo la Peori, na kwa hivyo pigo lilikuwa katika mkutano wa Bwana. Kwa hivyo anawaambia hawa wanawake ambao umekuja nao, hawa ndio walikosesha Israeli. Bwana asifiwe. Hawa ndio waliwakosesha Israeli mpaka wakafanya pigo ya Bwana ishuke katikati ya Israeli, na nyinyi mmekuja na wao, mmewawacha hai. Bwana apewe sifa. Na hawa, kumbuka, hawa kile walifanya sababu walishauriwa na Balaam watende na wakatenda. Kwa hivyo walitenda jambo kimakusudi. Kile ilikuwa ndani yao ni kwamba tuchukue hawa watu tuwaingize katika dhambi ili wakosane na Mungu wao, Mungu wao awamalize. Bwana asifiwe. Wasiwe na nguvu tena, hata sisi tunaweza tukawamaliza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ilikuwa ni kuwaondoa kwa njia za Mungu. Na Musa anawaambia hawa mmewaleta, na hao ndio walitenda hiyo dhambi. In fact ni hawa wanawake hata ndio walikuwa hatari, sababu wao ndio walitekeleza hicho kitendo. Bwana apewe sifa. Na wanauliza hawa watu wa Israeli, yaani ni kama hawaoni hatari ya hawa wanawake kuwaleta huku wawe katikati ya Israeli, hao ambao waliwaingiza katika dhambi ya uasherati na ibada ya sanamu, wao ambao walifuata ushauri wa Balaam na kwa hivyo wakafanya kimaksudi Israel iingie katika dhambi. Hebu soma vile inasema kuwahusu katika kitabu cha Revelation 2. Soma tu hapo Revelation 2:14.
No rĩrĩ, sorry. No rĩrĩ, ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra matarĩ maingĩ, nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kuo magwatĩte ũrutani wa Balamu, ũrĩa warutire Balaki gũikia mũhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli, atĩ mũrĩage indo ihakĩirwo mĩhianano, ona mũhũrage maraya na mahũrage maraya. Naguo onawe wĩna andũ amwe magwatĩte ũrutani wa arĩa metagwo Anikoli o ũndũ ũmwe. Tondũ ũcio no kĩĩrire, waga ũguo nĩngũka kũrĩ we o narua.
Amen. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam. Kwa hivyo mafundisho ya Balaam tunaona ikitajwa mara mingi kwa Biblia. Kile Balaam alifunza, because Balaam alikuwa na mafunzo very very, yani mafunzo ambayo ni mabaya, chukizo, sababu yeye vita yake haikuwa tuwapige kutoka nje, yao ilikuwa tuwaharibu, we corrupt them from inside. Bwana asifiwe. Jambo ambayo itawacorrupt ndani, wao wenyewe waondoke kwa Mungu wao, wao wenyewe wakosane na Mungu wao. Bwana apewe sifa. Mafunzo ya Balaam ni mafunzo very dangerous, sababu inakuharibu wewe kutoka ndani, inakufanya upoteze imani yako, wewe mwenyewe ndio unaondoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio mafunzo Balaam alifunza. Balaam alijua Mungu anapenda Israeli, alijua kwamba hawa ni watoto wa Mungu. Kwa nini? Sababu yeye ndiye alitabiri. Alipoambiwa awalaani, alishindwa kulaani. Maneno iliyokuja mdomoni mwake ilikuwa kubariki Israeli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo alielewa kutoka kitambo ya kwamba hawa ni watu ambao Mungu ameokoa. Hawa ni watu ambao Mungu amewaita watu wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alijua ni watu wa Mungu, ni watu ambao Mungu angependa Mungu ameshaahidi kuwabariki. Lakini sasa yeye alitoa mafunzo ambayo ilikuwa ni kuharibu hawa wana wa Israel from inside. Bwana asifiwe. Na unajua kitu inakuharibu kutoka ndani ni hatari, sababu mtu akikuangalia kutoka nje hawezi jua ndani umeharibika. Bwana asifiwe. Unaweza endelea tu ni kama uko normal, lakini imani imeshapotea. Maombi hakuna tena. Kuogopa Mungu hakuna tena. Bwana apewe sifa. Kuabudu Mungu hakuna tena ndani yako. Tukikuangalia kwa nje you look normal. Bwana asifiwe. Lakini ndani kuna kitu imekuja na imekucorrupt, imekuharibu kutoka ndani. Imani yako imepungua, maisha yako hata ya maombi imeenda chini. Bwana asifiwe. Na hiyo ni mafunzo very very dangerous hii ya Balaam, sababu alipofunza Balak kufanya hivi ilifanya kazi, ilifanya pigo ishuke Israel kiwango kwamba watu wale walikufa ilikuwa 24,000. Bwana asifiwe. Wale walianguka Israel sababu ya hii mpango ya Balaam. Hii ingine ya kutoka nje ni ngumu, na ndio unaona shetani mara mingi huja na hiyo strategy, anakuchafua from inside. Bwana asifiwe. Unapata kwamba polepole unaenda ina erode, inaenda ikitoa mafunzo ya Mungu pole pole, unaenda ukififia ukififia mpaka mara ya mwisho hatukusikii tena kama Mkristo. Hata ni kama unatoroka, ukiona kanisa imefunguka unatoroka upande mwingine, because umeenda ukiharibika na ndani. Na ni ngumu, ni mbaya, sababu hata kwa macho mtu hawezi jua nini imefanyika ndani. Mtu akikuangalia haoni ya kwamba ndani yako already imani yako imeshapotea. Bwana asifiwe. Na hii mafunzo huja tu kidogo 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 kidogo, na ile unaona na ile hauoni ni kama inaweza kukuharibu, ndiye inakuharibu. Hawa waliona hawa wanawake ni innocent, hawa these are just the women. Bwana asifiwe. But hao ndio walikuwa hatari hata kuliko wale wanaume wameua kule. Bwana asifiwe. Because wao ndio walitekeleza hiyo jambo, ndio waliwaingiza polepole, waliwa convince kuingia katika usherati na hata katika ibada ya sanamu. Bwana asifiwe. Kumbuka tuliona hata mkuu mmoja wa Israel anatembea na mwanamke na akakuja na akaingia kwa kambi. Watu ni kulia wanalia sababu hukumu ya Mungu imeshuka, na yeye ameingia na mwanamke. Huyu mwanamke tumeona Zur ambaye babake ndio Zur, huyu tumeona ameuawa saa hizi, ambaye aliitwa Cosby, mama mwenyewe. Akaja na yeye tu katikati na watu ni kulia wanalia, na akaingia kwa hema na huyo mwanamke mpaka ikabidi wadungwe mkuki, sababu pigo imeshuka, watu wanaomboleza na hao bado wanaendelea katika dhambi hiyo ya uasherati ambayo ilishukisha pigo Israel. Bwana asifiwe. Ati, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unayo huko watu washikao mafunzo ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balak atie ukwazo, stumbling block, mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo aliwafunza waweke stumbling block ili waingie katika dhambi ya kuzini na hata dhambi ya ibada ya sanamu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni hatari, na hakika hata sisi katika maisha yetu mambo mengi tunaona ni kama ndogo, huenda ikituchafua na inatuharibu kutoka ndani. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa tu ni rafiki ambaye ako na mzaha, iwe ni mambo yale tunaangalia kwa macho yetu, vipindi zile tunaona, miziki ile tunasikia, social media kule tunaenda, kutamani kukubalika na watu, kuteta, masengenyo, mambo madogo madogo yale tunaona ni kama kidogo. Tukiambiwa tutaje dhambi, si utaja mambo makubwa nje, but these small things hatuelewi kwamba slowly huenda ikituchafua. Bwana asifiwe. Na inatuleta chini. Angalia kile shetani alifanya, alienda tu akazungumzia Eve na akatoka pale. Baada ya hiyo mafunzo kuingia kwa Eve, wakageuka na wakatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mafunzo haya ya Balaam tunaona mara mingi yakitajwa kwa Biblia. Kwa hivyo tujichunge ndugu na dada. Bwana asifiwe. Na sasa wakaambiwa Musa amekasirika, anawaambia, je, mumewaponya wanawake wote hai? Tazama, hawa ndio waliowakosesha wana wa Israeli kwa shauri la Balaam, wamfanyie Bwana dhambi katika hilo jambo la Peori, na kwa hiyo pigo iliyokuwa katika mkutano wa Bwana. Basi kwa ajili hiyo muweni kila mume katika hawa watoto na kila mwanamke aliyemjua mume na kulala pamoja naye. Lakini hawa watoto wote wa kike ambao hawajamjua mume Kwa kulala pamoja naye mtawaweka hai kwa ajili yenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hukumu ya Bwana ikawa ya kushuka. Na hakika ndugu na dada, kumbuka kwamba hukumu ya Mungu ikishuka ni hatari. Bwana asifiwe. Na ashahukumu dunia mara moja. Kumbuka wakati wa Nuhu alimaliza wote na akabakisha just 8 people. Bwana asifiwe. Ambao sasa ndio waliendelea dunia. Alimaliza famili zote za dunia wakati huo. Sisi wote na dunia hii na kila kitu tunaona, sisi wote ni udongo. Bwana ni kama udongo. Na Mungu anaweza jenga na abomoe. Anaweza shikanisha na abomoe vile anataka. Bwana asifiwe. Yeye ndio pota, anaweza tengeza kile akiona haimfai, ataiharibu atengeze tena. Bwana asifiwe. Hata Israel walipomsumbua alisema anaweza kuwamaliza wote na anze na wengine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu hukumu yake ikishuka ni hatari, ndugu na dada. Na dunia haielewi, na tunaelekea kwa hukumu ambayo inakuja ya mwisho. Bwana asifiwe. Na watu bado wanaona ni mchezo. Bado hukumu ya Mungu ikishuka imeshuka. Na hapa tunaona amehukumu na ikawa kwamba wauawe wote vijana na ibakizwe tu, hata wanawake wote wale watabakizwa tu ni wale wanawake ambao hawajaonana na wanaume. Bwana apewe sifa. Hao tu ndio watabakishwa katika Israeli. Na Musa akawaambia wafanye vile. Lakini hao watoto wote wa kike ambao hawajamjua mume kwa kulala pamoja naye mtawaweka hai kwa ajili yenu. Hebu endelea 19:24.
Na mwambe mũthiĩ mũgaikare mĩthenya 7 na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraaro. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũragĩte mũndũ na ũrĩa wothe ũhutĩtie kĩimba, wĩtheriei mũthenya wa ĩtatũ o na wa mũgwanja, inyuene o na andũ arĩa mũtahĩte. Ningĩ mũtherie nguo cianyu ciothe o na indo cianyu iria ciothe ithondeketwo na rũũa, o na iria ciothe ithondeketwo na ngore cio cia mbũri, o na indo ciothe cia mĩtĩ. Nake Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai agĩkĩĩra andũ a ita o acio mathiĩte ita-inĩ atĩrĩ, ũhoro ũcio nĩguo kĩrĩra kĩa watho ũrĩa Jehova aathire Musa ũrũmagĩrĩrwo. No rĩrĩ, thahabu na betha na gĩcango na kĩgera o na kĩgera kĩa ibaba na kĩa buruburu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩngĩhota gwĩtiria mwaki-rĩ, mũkĩhĩtũkithagĩrie mwaki-inĩ gĩtathũke gĩthahũke, na ningĩ gĩtikanage gũtherio na maĩ marĩa maamũrĩtwo ma gũthahũrana. Nacio indo ciothe iria itangĩtiria mwaki ihĩtũkĩrio mwaki-inĩ itoboketio. Itangĩtiria mwaki ihĩtũkĩrio maĩ-inĩ itoboketio. Ningĩ mũthenya wa mũgwanja mũthambie nguo cianyu mũgĩthahũke, na thutha wa ũguo mũtonye kĩraaro-inĩ.
Ati kwamba nanyi fanyeni matuo yenu nje ya marago muda wa siku 7. Mtu awaye yote aliyemuua mtu na awaye yote aliyemgusa mtu aliyeuawa, jitakaseni nafsi zenu siku ya tatu na siku ya 7 ninyi na mateka yenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama wametoka hii vita, nakumbuka walitumwa na Mungu waende watende hiyo jambo, lakini sababu wameenda kule, wamepigana, wamemwaga damu, wamegusa maiti, hawangeingia tena katika marago. Bwana asifiwe. Hawangekuja na kuingia kama kawaida. Hawatasema kwamba ni Mungu alitutuma. But Mungu alikuwa shanena mbeleni kuhusu utakaso ambao unafaa kuwepo pale wakati mtu amegusa maiti. Bwana asifiwe. Tulisoma kumbuka katika Hesabu 19 11 to 13 kuhusu uchafu kutokana na kugusa kifo. Na tena pia katika mambo ya Walawi hapo 14 15, utakaso, taratibu za utakaso, yaani utakaso mwenyewe inafaa kuwa namna gani? Bwana asifiwe. Unaweza rudi nyuma tu kuangalia utakaso wenyewe ilikuwa inafanywa kivipi. Lakini Mungu alikuwa shaamuru pale mbeleni, ukigusa maiti vile unafaa kufanya. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo hawa hata kama ni jeshi na wametoka vitani, hawangeruhusiwa kuchanganyika na Israeli. Lazima wakae nje wajitakase kwanza kabla ya kuingia. Bwana asifiwe. Walihitaji utakaso ili waweze kuingia tena katika uwepo wa Mungu. Na pia nyara zote zilipaswa kusafishwa kwa moto au kusafishwa kwa maji, kulingana na nyara ni ya aina gani. Ati na katika habari ya kila nguo na kila kitu kilichofanywa cha ngozi na kazi yote ya singa ya mbuzi na vyombo vyote vilivyofanywa vya mti, mtajitakasa wenyewe. Kisha Eleazari kuhani akawaambia waume wa vita yote waliokwenda vitani, hii ndiyo amri ya sheria Bwana aliyomwagiza Musa. Lakini dhahabu na fedha na shaba na chuma na bati na risasi, kila kitu kiwezacho kuhimili moto mtakipitisha katika moto, nacho kitakuwa safi pamoja na haya. Kitakuwa safi pamoja na haya, kitatakaswa na hayo maji ya farakano, na kila kitu kisichohimili moto mtakipitisha katika hayo maji. Nanyi mtazifua nguo zenu siku ya saba, nanyi mtakuwa safi, kisha baadaye mtaingia maragoni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna 7 days ambayo watakaa nje, lakini mwishowe wataingia tena maragoni baada ya kujitakasa. Bwana asifiwe. Kumbuka tulikuwa tumesoma kuhusu ile maji na vile ilikuwa inatayarishwa, alafu sasa hiyo maji ndio watasafishwa nayo. Bwana asifiwe. Ili mwishowe waingie pale maragoni. Kwa hivyo lazima hata na wao watakaswe. Nyara hata kama wameleta lazima pia zitakaswe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili waweze kuingia pale katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hebu tuendelee. 25.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, tarai indo iria ciatahirwo mũmenye ũrĩa cigana, mũtare andũ o na ũhiũ, mwĩna Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai o na anene a nyũmba cia maithe ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nacio indo icio itahĩtwo ũcigayũkanie ikundi igĩrĩ, ũgayanĩrie andũ arĩa ogĩ na mbaara acio o acio mathiĩte ita-inĩ na kĩrĩndĩ kĩu kĩngĩ gĩothe. Ningĩ ũhotithie andũ acio mathiĩte ita-inĩ mũhothi nĩ ũndũ wa Jehova, woyage kĩndũ kĩmwe kĩmwe thĩinĩ wa indo 500, thĩinĩ wa andũ na thĩinĩ wa ng'ombe na thĩinĩ wa ndigiri o na thĩinĩ wa mbũri. Indo icio-rĩ, ũcioe ciumĩte gĩkundi-inĩ kĩu kĩao, ũcihe Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai, ituĩke cia Jehova cia igongona cia kũiyũkio na igũrũ. Naho ha ũhoro wa gĩkundi kĩrĩa gĩkũgaĩrwo ciana cia Isiraeli, woyage kĩndũ kĩmwe kĩmwe thĩinĩ wa indo 50, thĩinĩ wa andũ o na thĩinĩ wa ng'ombe na thĩinĩ wa ndigiri o na thĩinĩ wa mbũri, naguo ũguo nĩ ta kuuga thĩinĩ wa ũhiũ wothe, ũcihe Alawii arĩa matũũraga maikarĩtie wega gĩikaro kĩu kĩa Jehova. Nao Musa na Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai magĩgĩka o ta ũguo Jehova aathire Musa gwĩkwo. Na rĩrĩ, indo iria ciatahirwo thengia iria andũ arĩa mathiĩte ita-inĩ metharĩire magĩthiĩ nacio ciarĩ mbũri 675,000 na ng'ombe 72,000 na ndigiri 61,000. Nao andũ a nja arĩa matonanĩte na arũme na ũndũ wa gũkomwo nao othe hamwe marĩ 32,000. Na rĩrĩ, gĩkundi kĩa ng'ondu kĩrĩa kĩagaĩirwo arĩa mathiĩte ita-inĩ kĩarĩ ng'ondu 337,500. Nacio ng'ondu icio ciahotheirwo Jehova ciarĩ 675, nacio ng'ombe ciarĩ 36,000.
Kidogo tu. Kwa hivyo kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya jumla ya hayo mateka ya wanadamu na ya wanyama pia, wewe na Eleazari kuhani na wakuu wa nyumba za baba za mkutano. Kwa hivyo wahesabu kila kitu imeletwa. Kama ni wanadamu ni wangapi wameletwa?
Kama ni kondoo ni wangapi, kama ni mbuzi, whatever it is, hesabu ni kiasi gani imekuja. Hesabuni jumla ya yote ambayo imeletwa. Kwa hivyo baada ya kutakasa na vitu zingine zote, sasa zitahesabiwa zote nini imekuja. Kwa hivyo kila mtu atakaa, kuna wakati wa kunyamaza na kungoja hesabu ifanywe. Kondoo waletwe ni wangapi? Kuna ile itarekodi, na hii ingine imeletwa ni ngapi? Itakuwa recorded. Kwa hivyo itahesabiwa. Fanyeni jumla ya hayo mateka ya wanadamu na ya wanyama pia, na wewe na Eleazari kuhani na wakuu wa nyumba za baba za mkutano, ukagawanye nyara mafungu mawili kati ya watu waliozoea vita na waliotoka nje waende vitani, na huo mkutano wote. Kwa hivyo baada ya kuhesabu zote, hizi ndio kondoo, hizi ndio mbuzi na hawa ndio watu, zote sasa zitagawanywa mara mbili. Hivi tu imegawanyika, zingine ziwekwe pande hii na zingine pande hii. Bwana apewe sifa. Zigawanywe tu ziwe equal. Kwa hivyo kama kondoo walikuwa ni tuseme ni kondoo 2,000, kwa hivyo 1,000 pande hii, 1,000 ingine pande hii. Bwana apewe sifa. Kama watu walikuwa ni 500, 250 pande hii, 250 pande hii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wagawanywe mara mbili, na pande hii moja itapewa jeshi ambayo imetoka vitani. Bwana asifiwe. Na hii nusu nyingine itapatiwa wana wa Israeli, wale ambao hawakuenda vitani, wale ambao walibaki nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii moja itagawanywa wanajeshi, na wanajeshi kumbuka walikuwa 12,000. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hao ndio watagawiwa hii, na wale wengine watapewa Israeli watagawana hii nusu nyingine. Kwa hivyo wakaambiwa ugawanye nyara mafungu mawili kati ya watu waliozoea vita, waliotoka nje waende vitani, na huo mkutano wote. Kisha uwatoze hao watu wa vita waliotoka kwenda vitani sehemu kwa ajili ya Bwana. Sasa hawa haya jeshi kama jeshi, kuna jeshi watakuwa wamesimama hapa watu 12,000 wanaambiwa hii nyara ni nyinyi mumepewa. Bwana asifiwe. Hawa jeshi 12,000 wameambiwa hii ni yenu. Haya, na hii ingine nusu hii ingine imepewa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana wa Israeli wakiwa wote, hii ndio wamegawiwa. Na sasa Bwana tena anasema kwa hii ambayo imetolewa ipatiwe jeshi, mtatoa ushuru hapo. Bwana asifiwe. Mtatoa kitu hapo kwa hiyo kidogo ambayo sasa itaenda kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Sasa wakaambiwa kwa hiyo kisha uwatoze hao watu wa vita waliotoka kwenda vitani sehemu, muwatoze sehemu kwa ajili ya Bwana, mmoja katika kila 500, katika wanadamu na katika ng'ombe na katika punda na katika kondoo. Toa katika nusu yao umpe Eleazari kuhani kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa hii nyara ambayo sasa inafaa kupewa wanajeshi, tutahesabu kwa everything wamepata. Seme kondoo, wawe na kondoo 1,000. Bwana asifiwe. Kukiwa na kondoo 1,000 hapa, ile itatolewa ya Mungu itatolewa hivi. Ati tutahesabu kondoo 500. Kwa hao kondoo 500 tutatoa moja ya Mungu. Bwana asifiwe. Haya, kondoo hao wengine 500 tutoe wengine moja. Kwa hivyo kwa kondoo 1,000 tutatoa ngapi? Wale wanafuata hesabu. Tutatoa mbili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo for every 1000 kondoo tutatoa mbili za kutolewa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haya, iwe ni wanadamu, iwe ni ng'ombe, iwe ni whatever imetolewa, kila 500 tutatoa moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa hawa tutatoa, kama ni kondoo zilikuwa 1,000, tutachukua kondoo mbili tupatie Eleazari. Bwana asifiwe. Ambayo hiyo sasa ndio itakuwa ni kama imetolewa kwa Mungu. Ati watoze hao watu waliotoka kwenda vitani sehemu kwa ajili ya Bwana, moja katika 500, kila wanadamu na katika ng'ombe na katika punda, katika kondoo. Toa katika nusu yao umpe Eleazari. Kwa hivyo kama ni kondoo tutoe hivyo, kama ni ng'ombe tutoe hivyo, na zile tumetoa Patie Eleazari kuhani kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana. Na katika nusu ya wana wa Israeli utatoa mmoja atakayetolewa katika kila 50, kila wanadamu, katika ng'ombe, katika punda, katika kondoo, maana kila wanyama wote, katika wanyama wote ukawape Walawi. Kwa hivyo sasa hii imetolewa ya wana wa Israeli. Kondoo zao nazo for every 50 tutatoa moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ni kondoo 1000, kila 50 tutatoa moja. Kwa hivyo sasa itakuwa ngapi? Watu wako very sharp. Kwa hivyo hii itakuwa 20, sababu tukihesabu 100, kila 50 tunatoa moja na 50 ingine moja. Kwa hivyo kwa 100 tutatoa mbili, si ndio? Na 100 ziko ngapi kwa 1000? Ni 10. Kwa hivyo hiyo ni 2 times 10, hiyo ni 20. Kwa hivyo kwa hawa ni kama hawa watatoa zaidi ya jeshi. Bwana asifiwe. But kile hawa wanatoa wana wa Israeli, so wana wa Israeli wako pande hii, nyara iko pande hii. So wana wa Israeli itahesabiwa kile chote wao wamepewa, kila 50 itolewe moja, kila 50 itolewe moja. Na watatoa nyingi. Kwa hivyo wale wakitoa mbili, hawa wanatoa 20. Bwana asifiwe. Ni kama kusema hawa wanatoa 10 times kile wale wanatoa. Kwa hivyo hawa watakapozitoa hiyo yote, wameambiwa hiyo wametoa itapewa Walawi. Bwana asifiwe. Ati katika nusu katika hiyo nusu ya wana wa Israeli utatoa mmoja atakayetolewa katika kila 50, katika wanadamu na katika ng'ombe na katika punda na katika kondoo, maana katika wanyama wote ukawape Walawi, hao walindao ulinzi wa maskani ya Bwana. Musa na Eleazari kuhani wakafanya kama Bwana alivyomwagiza Musa. Kwa hivyo hawa wakaambiwa wakitoa hii watoe, alafu wapatie Walawi. Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba Walawi hawakuwa wanaenda vitani. Wao walifanya kazi ya kulinda hema. Hawakuruhusiwa kumiliki ardhi, hawakuruhusiwa kwenda vitani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Walawi wao ni wangojee wagawiwe kile imegawiwa Israel. Sasa Walawi watachukua portion fulani iwe ya Walawi. Na tunaona ile ambayo imetolewa kutoka kwa jeshi, hiyo imetolewa kwa Mungu. Bwana asifiwe. But hii ambayo ni hii nusu ya Israeli, hiyo itapewa Walawi. Bwana asifiwe. Lakini ile imetolewa, ile jeshi wamepewa, hiyo ndio inatolewa sadaka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Na sasa hapo chini ndio tunaona hesabu ikihesabiwa ni nini ilitolewa. Tunaweza ruka tu hapo sababu sasa tunaona idadi yao. Kama kondoo tunaona walitolewa kwa jumla, kondoo walikuwa 675,000. Bwana apewe sifa. 675,000. Kwa hivyo itagawanywa mara mbili, nusu iende kwa jeshi, nusu iende kwa Israel. Tukigawa hiyo nusu inakuwa 33,700. Hiyo iende kwa 33,000, 333, 337,500 kwa jeshi, 337,500 kwa Israeli. Alafu tukihesabu 500 500, hawa watatoa 675 na hawa watatoa mara 10 ya hiyo ambayo ni 6,750. So whatever Israel, whatever imetolewa kwa jeshi, ile itatolewa ipatiwe kwa Mungu, hawa watatoa 10 times. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukizisoma zote, watu walikuwa ni 32,000. Kwa hivyo 32,000 watagawiwa 2 mara mbili, 16,000 pande hii, 16,000 pande hii. Haya, hawa watatoa 32 wapatiane kwa Mungu, hawa watatoa 320. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hivyo ndio hesabu yenyewe inaenda, tukihesabu kulingana na vile walikuwa wagawane hiyo nyara. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio itaendelea vile mpaka hapo 48. Mpaka 48 tunapatiwa tu hiyo hesabu, hiyo hesabu. Niki break down tu ni hiyo. Ng'ombe walikuwa 72,000, punda walikuwa 61,000, watu walikuwa 32,000. Kwa hivyo tugawe nusu, 16, punda 30,000, 30,000, kondoo, I mean ng'ombe 36,000, 36,000. Alafu sasa tena tutoe zile zitatolewa kwa Mungu na wale watatoa Israeli. Haya, tuende mpaka 48 sasa. Hayo sasa ni matoleo yote. Alafu sasa tuingie 48. Soma 48, 49.
Nao atongoria arĩa mathaga andũ acio ngiri nyingĩ a mbũtũ cia ita, o acio mathaga ngiri o ngiri, o na arĩa mathaga igana o igana, magĩkuhĩrĩria Musa makĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku nĩtũtarĩte andũ arĩa maarĩ ita-inĩ, o arĩa tworagaga tũkona ũrĩa maiganaga, na rĩrĩ, hatirĩ mũndũ o na ũmwe witũ ũtarĩ ho.
Bwana asifiwe. Maofisa wa Israel sasa wanaletea Musa ripoti. Na ripoti ambao wanaletea Musa ni ripoti ya ajabu. Bwana asifiwe. Majemedari waliokuwa juu ya elfu elfu za hiyo jeshi na maakida wa elfu elfu na maakida wa mia mia wakamwambia Musa, wakamwambia Musa wakisema, sisi watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu. Kwa hivyo baada ya kwenda vitani, vile wamerudi wakaanza kuhesabu jeshi yao. Bwana asifiwe. Tumefanya hesabu, tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata mmoja aliyetupungukia. Bwana asifiwe. Yaani jeshi wamehesabu na wakaona tulienda 12,000 vitani, tumerudi 12,000. Bwana asifiwe. Hakuna hata mmoja amekufa katika hiyo vita. Bwana asifiwe. Ambayo ilikuwa ni Mungu ameshukisha hukumu, na tunaona walienda walitii vile Mungu amewaambia na wote wamerudi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakahesabu wakasema hakuna hata mmoja amepotea, hatujapungukiwa na hata mmoja. Hebu sasa soma 50.
Tondũ ũcio indo cia kũrutĩrwo Jehova iria mũndũ o mũndũ eyoeire-rĩ, nĩcio ici twaruta cia gũtũhoroheria mbere ya Jehova, nacio nĩ indo cia thahabu, na irengeeri cia magũrũ, ona ituro cia moko, na icũhĩ cia ciara, na icũhĩ cia matũ, ona mĩgathĩ ya ngingo.
Ati nasi tumeleta matoleo ya Bwana aliyopata kila mtu, na vyombo vya dhahabu na mitali na timbi na pete na muhuri na vipini na vikukuu, ili kuzifanyia upatanisho nafsi zetu mbele ya Bwana. Bwana asifiwe. Yaani baada ya hiyo jambo nafikiri iliwagusa hao askari. Bwana asifiwe. Mpaka sasa wameleta sadaka mbele za Mungu sababu ya hiyo jambo. Bwana asifiwe. Wakamtolea Mungu zawadi hii, ama wakaleta hii sadaka sababu ya kuona ulinzi wa ajabu ambao Mungu aliwalinda nayo kule vitani. Bwana asifiwe. Sio kawaida ndugu na dada kutoka na kurudi, kwenda vitani na kurudi mkiwa wote sio kawaida. Bwana asifiwe. Hata sasa mkiangalia zile vita zinaendelea, unaona kuna casualties pande zote. Pande hii wameuawa, pande hii pia wameuawa. Bwana apewe sifa. Hata wengi wakikwambia kuhusu vita watakwambia katika vita hakuna mshindi, sababu all sides kuna kile utapoteza. Bwana asifiwe. Lakini hawa walipoenda katika hii kazi ambayo Mungu aliwatuma, tunaona wamerudi wakiwa wote. Bwana apewe sifa. Na tunaona ni kana kwamba sasa wako na moyo wa shukrani kwa Mungu kwa hiyo jambo ambayo wametendewa. Kuelewa ya kwamba sio kawaida vile tumeenda na tumerudi. This is not normal. Tumehesabu na tumepata we are all intact. Kila mtu, hakuna hata mmoja amepotea. Mpaka wakaanza kutoa sadaka, wakaanza kutoa zile wako nazo walete kwa Mungu. Zaidi ya ile ambayo watu wameambiwa watoe au wametoa zaidi. Bwana asifiwe. Mioyo ya shukrani kwa sababu ya hiyo jambo ambayo Mungu amewatendea. Yaani utukufu ni kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wameelewa kwamba Ni Mungu amewaweka hai, sio nguvu zao, sio akili zao, sio uweza wao. Bwana asifiwe. To the point where mpaka wanaenda kurudisha shukrani, wanaenda kutoa sadaka zaidi ya ile ambao wameambiwa watoe. Bwana asifiwe. Yaani kuwa na thanksgiving ndani ya mioyo yao haikuwa kawaida. Hawakusema ai, tulipigana lakini sisi tulikuwa tuko well trained kushinda wale wengine, sisi tulikuwa na weapons zetu zilikuwa strong kushinda zao. Bwana asifiwe. Hao walielewa ni Mungu. Bwana asifiwe. Nasi ndugu na dada, hata katika ushindi ambao tunapata duniani, hebu tuelewe ni Mungu. Tuwe na hiyo moyo wa shukrani kwa Mungu. In every victory unapata, ndugu na dada, hebu rudi kwa Mungu na kusema ni asante. Enda kwake faragani, jifungie kwa chumba chako, mwambie Mungu wako ni asante. Ikiwa sio wewe ulikuwa upande wangu, singeshinda. Kama sio wewe Bwana, ningeanguka. Bwana asifiwe. Kuelewa hivyo na kuwa na moyo kama huo wa shukrani inatupatia picha tofauti sana ya hii jeshi ya Israeli. Bwana asifiwe. Hawa ambao kumbuka bado hawajaingia, hawajavuka Jordan kwenda kuchukua kile Mungu amewapatia. But tunaona watu tofauti tukiwalinganisha na kile kizazi cha pale mbeleni. Bwana asifiwe. Tunaona watu ambao wako na unyenyekevu wa aina yake, watu ambao wanategemea Mungu na njia nyingine. Bwana asifiwe. So such people wako tayari kwenda kuchukua kile Mungu amewapatia. Bwana asifiwe. But wakati tunakutana na watu ambao hawaamini, they are doubting, they are complaining, wanasengenya, wanaongea mabaya, ni ngumu sana muende nao vitani na mshinde. Mtaenda na mambo itaharibika, sababu kati yenu almost unaambiwa hii jeshi yenu 90% hawaamini Mungu, 90% wana doubt Mwenyezi Mungu, hata wanasema hiyo ujumbe wamewapatia ni ya uongo. Bwana asifiwe. Then how do you expect kwenda kushinda? Hao wamepewa ujumbe nzito sana na Mungu, enda muangamize, mumalize Midiani. Hata wewe mwenyewe unaweza sikia, unaweza shindwa, what do you do? Mungu ameamuru, enda ufanye. Bwana asifiwe. Na uende kupigana sababu ati mnachukiana na wale, hapana. Ni mmepewa amri mumalize. Bwana asifiwe. Na baada ya kufanya hiyo yote wanajihesabu na kuona hatujapunguka. Instead hata tumeongeza nyara katika Israeli. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee. Endelea 51.
Nao Musa na Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai magĩkĩoya thahabu icio ciao, o indo icio ciothe cia goro ithondeketwo wega. Nacio thahabu icio ciothe ciarutirwo cia igongona rĩa kũiyũkio na igũrũ, o icio maarutĩire Jehova, o icio cia anene arĩa maathaga andũ ngiri o ngiri, o na anene arĩa maathaga andũ igana igana, ciarĩ cekeri 16,750, tondũ andũ a ita nĩmetharĩire indo o mũndũ ciake we mwene. Nao Musa na Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai magĩkĩoya thahabu cia anene acio maathaga andũ ngiri o ngiri o na igana igana, magĩcitwara hema-inĩ ya gũtũnganwo ituĩke ũndũ wa gũtũma ciana cia Isiraeli iririkanwo nĩ Jehova.
Amen. Ati Musa na Eleazari kuhani wakapokea hiyo dhahabu, hawakuikataa, wakapokea hiyo dhahabu. Maana vile vyombo vyote vilivyofanyizwa na dhahabu yote ya sadaka na kuinuliwa, sadaka ya kuinuliwa waliosogeza kwa Bwana na maakida wa elfu na maakida wa mia mia, ilikuwa shekeli 16,750. Kwa kuwa hawa watu wa vita walikuwa wametoa nyara kila mtu nafsi yake. Basi Musa na Eleazari kuhani wakapokea hiyo dhahabu mkononi mwao maakida wa elfu na elfu na mia na mia, na kuileta ndani ya hema ya kukutania ili iwe ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli mbele za Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo itakuwa ni ukumbusho. Every time wakiingia pale na kuona hiyo dhahabu, wanakumbuka vile Mungu aliwashindania vita ya Midiani. Bwana apewe sifa. Kunakuwa na ushuhuda ya kudumu pale Israeli. Every time unaingia kwa hema ya kukutania, kuna ushuhuda ya kudumu ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa wale wote ambao hutii neno lake. If you obey, enda tenda na unaenda na unatenda, yeye ni mwaminifu. Bwana apewe sifa.
Na tumeona uaminifu wake kwa wale ambao wote walimtii na wakatenda kama mapenzi yake. Tunaona ushindi ambao umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ushindi huu sio wa mwanadamu, ni Mungu amewashindania. Wametii Mungu na tunaona Mungu amewashindania. Pale mbeleni nini walifanya? Walitekeleza hukumu ile Mungu aliwatuma watekeleze. Na baada ya hiyo yote tunaona sasa wakishukuru Mungu kwa rehema zake. Bwana asifiwe. So God is faithful, ndugu na dada. Hakuna kitu ngumu mbele zake. Hatuwezi mwambia Bwana, hii umeniambia ni ngumu zaidi, hii umesema haiwezekani. Mungu akiwa upande wako utashinda. Mungu akiwa upande wako utaona victory ambayo sio ya kawaida. Hebu imagine jeshi kwenda na kurudi na kusema hatujapoteza hata mmoja. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha, yani unataka kuniambia mikuki na mishale ya wale hakuna hata mtu ilikuwa inagonga, na ni vita. Huyu mtu yuko hapo unamtupia mkuki na haimgongi, ina miss kivipi? Bwana asifiwe. Because Mungu yuko upande wao. Kwa hivyo in all things, ndugu na dada, hebu tuweke Mungu ndani yetu. Sisi hatutumwi twende tuue watu. Bwana asifiwe. Sababu yetu ni tofauti, tunawaleta katika Kristo. Bwana asifiwe. Lakini ushindi wako, hata kama ni kwa hiyo biashara, hata kama ni kwa hiyo ni maisha yako, yale mambo unapitia, hebu jua kwamba uko na nguvu ndani yako. Mungu yuko upande wako. Kama ni biashara, atakushindania. Bwana asifiwe. Utakuwa kama hawa na kurudi na kusema Bwana, hebu imagine watu wote wanateta ati mafuta imepotea, Iran imekataza mafuta. Naona biashara yangu hata imekuwa kubwa sasa. Victory ambayo sio ya kawaida, ambayo only God can give to his faithful people. Bwana asifiwe. Wale ambao wanamwamini na wanamtii, wale ambao wako na mioyo ya shukrani. When he does something to you, hebu mrudishie shukrani. Anapokupatia hii victory, rudisha shukrani, so that uwe na ingine tena na ingine na ingine. Wakati wote unaposimama unasema, ai, ndugu na dada, last week ilikuwa ni gani niliwaambia, sasa this week ni tofauti. This week nimeona tena hii. Tena unatoa, unamrudishia shukrani. Next week tena unatoa ingine, because it is from glory to glory. Remember, Mungu huyu wetu anaona mioyo zetu. He can see when we doubt him. Anaweza ona wakati anasema na tuna doubt, wakati anatuzungumzia na tumefunga. Bwana asifiwe. Na anaweza ona mioyo yetu wakati tumefungua na tunapokea na tuna put into practice na tunaona ushindi wake. Bwana asifiwe. He is a good God, ndugu na dada. Hebu tumpende huyu Mungu na tumuishie kila wakati. Tufika hapo kwa leo, brothers and sisters, na Mungu awabariki.